Kualika uwe pamoja nasi katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nimeomba na kushukuru. Baada ya hapo
Bendera ya territory inakwenda kuingia. Katikati hapo, msaidieni mahali pa kukaa. Asante sana. Karibu. Fika mahali pake. Jamani, makofi na vigelegele, ni sherehe. Mkiona bendera hii mjue ni sherehe. Asante sana. Toto Komanda anaingia sasa muda si mrefu. Asante sana, asante sana. Ndio huyo sasa Toto Komanda na Toto President Women Ministry wanaingia ndani ya ukumbi. Makofi na vigelegele. Vigelegele havitoshi. Vigelegele kwa wingi sana. Vigelegele kwa wingi. Haleluya. Asante. Haleluya. Toto Komanda anasimama pale. Makofi mengi kwa Toto Komanda. Haleluya. Amefika mahali ambapo sasa anayeingia ni Lieutenant Colonel kwa heshima zote Toto Komanda. Haleluya. Makofi hayatoshi. Makofi hayatoshi. Salute. Haleluya. Haleluya. Wanakuja mbele kuchukua sehemu yao ya kukaa. Anayefuata ni Program Secretary Christopher Igoti pamoja na Mary Igoti, President Women Secretary, wanaingia mahali hapa. Makofi na vigelegele sana. Haleluya. Asante sana. Wanakwenda sasa.
Mkutano wa hivi sasa ni mkutano kila mmoja ambao amebarikiwa kuwepo katika mkutano huu. Upo mzazi, basi endelea kumwomba Mungu akusaidie. Upo chuoni, huku akitafakari kwa kina zaidi na akimshukuru Mungu. Jacqueline anafika kwenye eneo la kutoa heshima yake kwa kamanda wetu wa himaya hii, anapiga saluti yake na kiongozi wetu kamanda wa territory amekwisha pokea. Kadeti Jacqueline anageuka kushoto kwa mwendo wa taratibu, mwendo wa pole, anaenda kwa kamanda wa himaya yetu ya Tanzania au territory yetu ya Tanzania. Anasimama, anatoa kwa unyenyekevu saluti yake, anageuka. Asante sana, anatembea vizuri kabisa. Na sasa leo ni siku yake ya kuhitimu. Kwa mbali namuona Kadeti Jacqueline anapiga saluti, anashusha mkono wake, anageuka kwa mwendo safi sana, hakika inapendeza. Kwanza nafasi hii nikianza kwa kujitambulisha, naitwa Meja Christopher Boniface Igoti, mchungaji wa kanisa la Jeshi la Wokovu.
Shughuli ya leo ni shughuli maalum na muhimu sana kwa ajili ya kuwatawaza wanafunzi au wanachuo wa chuo cha Biblia ambao wamekuwepo chuoni kwa muda wa miaka 2 na sasa leo ndo siku yao ya kuhitimu, ili waweze sasa kupewa maagizo rasmi kwa ajili ya kwenda kumtumikia Mungu mahali watakapokuwa wamepangiwa. Watatawanyika Tanzania nzima, kwa maana wapo ambao watapangiwa kwenda kufanya huduma ya kichungaji mkoa wa Mbeya, lakini pia wapo ambao watakwenda kufanya huduma ya kichungaji mkoa wa Mara, na pia wapo watakao kwenda kufanya huduma ya kichungaji mkoa wa Tabora. Wito wangu kwanza ni kwa ajili ya jamii ambayo itakuwa imebahatika kuwapokea hao wachungaji waweze kuwa tayari kutoa ushirikiano na mshikamano kwa ajili ya hawa ili waweze kufanikiwa kufanya kazi ya Mungu kama Mungu alivyokusudia. Na tusisahau pia kuna mikoa mipya ambapo ndani yake kulikuwa hakuna jeshi la wokovu kama vile mkoa wa Morogoro, mkoa wa Dodoma, lakini pia mkoa wa Rukwa. Ile ni sehemu ambayo ndio kwa mara ya kwanza tunaenda kuanza kufanya kazi pale ya kitume. Hivyo wito wangu kwa wakazi wa mkoa wa Dodoma, Morogoro na Rukwa, watakapowaona hao wachungaji, watakapokuwa wameripoti maeneo hayo, basi wasisite kutoa ushirikiano ili kuweza kufanikisha kufanya kazi ya Mungu pia.
Sana. Kwanza kwa majina naitwa George Mbegani Mwasenga, ni katibu wa ratiba za makao makuu ya Jeshi la Wokovu hapa makao makuu Dar es Salaam. Na wiki hii imekuwa wiki adhimu kwetu kama Jeshi la Wokovu kwa sababu tumekuwa na hatua na nyanja kadhaa ambazo wachungaji wanafunzi ambao tunawaita makadeti wamezipitia. Wamepitia agano, wamefanya agano lao na Mungu, lakini sasa leo ni siku ya kilele ambapo wanatawazwa kuwa wachungaji na kisha baadaye watatumwa kwenda kufanya kazi ya Mungu. Sasa nini wamejifunza? Wamejifunza mambo mengi, wamejifunza mambo ya kiroho, neno la Mungu ambalo ndio kusudi lao la kwanza, kwenda kuwaokoa watu ili waokolewe kutoka katika dhambi. Lakini pia wamejifunza mambo zaidi ya hayo, mambo ya huduma za jamii. Jeshi la Wokovu hufanya huduma za kiroho sambamba na huduma za kijamii. Kwa yote hayo wamejifunza kukutana na mahitaji ya kiroho ya wanadamu na kukutana na mahitaji ya kijamii au ya kimwili ya wanadamu. Kwa hiyo wakitoka hapa, wao ni wahudumu wa Injili ya neno la Mungu, lakini ni wahudumu wa jamii pia.